Imeelezwa kuwa jamii inapaswa kufuata misingi ya imani pamoja na kupata mafunzo mbalimbali ili kupunguza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake nchini. Kumekuwa na makongamano, semina pamoja na mikutano mbalimbali inayoandaliwa na mashirika, taasisi za kupinga ukatili dhidi ya wanawake katika jamii, lakini vitendo vya ukatili dhidi ya kundi hilo bado vipo katika jamii, na swali la kujiuliza, nini kinasababisha? Mariam Kasawa amepata wasaa wa kuketi na kuzungumza na wakazi wa mtaa wa Ostabey uliopo Mailimbili Dodoma, ambapo wameeleza mambo mbalimbali wanayosababisha vitendo hivyo kuendelea kuwepo katika jamii.
Mtazamaji wa Taswira ya Habari, nipo katika mtaa wa Ostabey na lengo langu la kufika hapa ni kuzungumza na watu tofauti tofauti kuhusiana na swala la makongamano ya wanawake. Mikutano ya wanawake imekuwa ikifanyika kila mara na kila sehemu, na kumekuwa na elimu mbalimbali ambazo zinatolewa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanawake dhidi ya kupinga ukatili wa kijinsia ambao unaendelea katika jamii kuhusiana na wanawake. Tunaona wanawake wanauawa, tunaona wanawake wanabakwa na kufanyiwa vitendo ambavyo ndivyo sivyo. Nini kinasababisha? Makongamano yapo, mikutano ipo, watu wanapinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, lakini tukirudi nyuma ni kwamba kila tunapoamka tunakutana na matukio ya ukatili dhidi ya wanawake. Nini ambacho kinasababisha? Nipo katika mtaa wa Ostabey na nipo na kina mama pamoja na akina baba. Tutapata kuwasikia wao maoni yao, nini ambacho kinapelekea haya matukio yanakuwepo wakati elimu, makongamano, mikutano inaendelea katika jamii.
Kwa jina naitwa Mary Bulija au Mrs. Masanja. Mimi naweza nikawaza nikasema hivi, wanajua kinachosababisha wanawake wafanyiwe mambo ya kikatili. Kitu cha kwanza ni ule usawa. Usawa ule wa wanaume wanaona kama kwamba wameonewa kitengo kama hicho, na mwanamke anavyokuwa na kujishughulisha na biashara zake. Kwa hiyo mwanaume anaona kwamba hivi huyu ananitisha kitu gani? Yeye kwa kuwa yeye anaona kwamba ana pesa na nini, lakini na mimi nitajua nitakavyomfanya kwa sababu mimi nina nguvu kuliko yule mwanamke. Ndio maana wanaweza wakafanya hivyo.
Lakini chanzo kikubwa mimi naweza nikafikiri kwamba semina pia wanazopewa kwenye makongamano hayo zinakuwa pengine sio fursa sana kwa wahusika, kwa sababu wanapoenda kwenye semina wanachofundishwa sio kile wanachokitekeleza, kwa sababu ya kwamba wanawake sasa hivi wameshaona kwamba baada ya kuleta kitu kinachoitwa usawa, kwa hiyo kila kitu kwao wameshaona ni fursa kwamba sisi tuna haki sawa ya kufanya kile tunachojisikia kufanya. Na wakina baba pia wameshaamua kwamba sisi kwa sababu tumeshaonekana kwamba asilimia sasa hivi tuko sawa na wanawake, kwa hiyo kila mtu anachukua time yake kufuata mambo yake ambayo yeye anaona kama yanamfaa katika maisha yake kwa muda huu.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.